Ah, mwanangu vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Poa, mbona siku nyingi sikuoni kwenda shule, shida iko wapi mwanangu?
Ah, mimi bwana niliacha shule bwana.
Mbona?
Mimi nilikuwa nasoma shule nyingine pale Mabafueni. Shule ilikuwa iko ovyo, mvua ikinyesha yavuja, chooni kuchafu. Yaani ile shule ilikuwa iko rafu mzee, mimi nikaona mwisho wa siku hapa na mambo na masomo masomo, mwisho wa siku hapa napata magonjwa bure, nikasema mimi basi.
Ah, mwanangu, hujasikia Chief Romodo vile amefanya huko? Pana bonge la madarasa nane safi sana, yamewekwa tiles, dirisha ni vioo, yaani mpaka yale mabamba ya kuzunguka ndani kwa ndani, Mpaka unafurahia.
Kuna feni.
Hujajua?
Nasikia na wewe au jomba?
Ah, mwanangu fanya juu chini, rudi shule mwanangu, Rudi shule.
Serious.
Pengine kuna tatizo lingine pengine.
Tatizo lilikuwa ni alafu lakini changamoto nyingine je, wazazi wangu kipato chao ni kidogo bro. Sasa muda mwingine hata niliposema sana acha shule, naona pia walisema oh, kwa sababu walikuwa wanahangaika kwa sababu ya karo.
Eh, Chief Romodo amemaliza mambo ya elimu.
Ha?
Aliambia wazazi kazi ni kuzaa.
Ah.
Unazaa anakupiga pap 10 10 10, Hata kama mkoa tano 10 10 10 10, 50 hiyo.
Basari.
Mwanangu utasoma.
Wajua mimi kwa kimo hiki bado niko sawa hata umri wangu.
Rudi shule mwanangu, utasoma. Chief Romodo amemaliza, ndio tunasema tutam.
Tutam.